Habari Dodoma FM. Kwa majina naitwa Husna Boniface Wangwe, ni mtaalamu wa lishe, pia ni balozi wa afya za watoto, vijana na vijana balehe. Leo katika kipengele cha kwa faida yako tutaenda kuzungumzia juu ya maandalizi sahihi ya unga wa lishe kwa watoto na watu wazima. Unga wa lishe ni chakula muhimu sana kinachotumiwa na wengi, hasa watoto pia na watu wazima. Unga wa lishe hupatikana kwa kusaga mchanganyiko, aidha unaweza kuwa mahindi pamoja na mchele, soya, karanga na wengine huweka mpaka mboga mboga. Cha kuzingatia katika mchanganyo wa hizi nafaka, hakikisha unaweka nafaka zenye virutubisho vingi kwa ajili ya ukuaji na maendeleo bora. Watu wengi tumekuwa tukiandaa unga wa lishe kwa ajili ya watoto wetu. Hasa leo tunaenda kuzungumzia, je, ni maandalizi yapi sahihi ya unga wa lishe kwa watoto na watu wazima? Cha kwanza kabisa, chagua nafaka sahihi. Hapa kwenye kuchagua nafaka sahihi, tunatakiwa tuchague nafaka ambazo zitakuwa zina virutubisho vingi, kwa sababu ule uji una act kama chakula. Kwa hiyo lazima tuchague nafaka sahihi ambazo zitakuwa na virutubisho vingi kwa ajili ya afya, aidha ya mtoto au ya mtu mzima. Ila wengi tumekuwa tumekosea, tunakuwa tunakosea siku hizi kwenye uandaaji wa unga wa lishe, tunakuwa tunachanganya nafaka nyingi. Unakuta mtu anaweka mchele, anaweka soya, anaweka mahindi, kiasi cha kwamba kama ile uji anapewa mtoto mdogo inakuwa ni ngumu kwenye mmeng'enyo, kwa sababu mtoto wakati huu zile vichochezi au kwa kitaalamu wanaita enzymes zinakuwa bado haziko tayari kwa ajili ya kuchakata au kumeng'enya kile chakula. Kwa hiyo tunapoandaa unga wa lishe lazima tuchague kama kuna nafaka moja, kama ni mchele mchele au soya soya, ili kurahisisha mmeng'enyo wa kile chakula, kwa sababu kama tunampa mtoto muda huu, mtoto zile enzymes zake au vichochezi vinakuwa haviko tayari kwa ajili ya swala zima la kuchakata. Kwa hiyo unakuwa kama unampa mtoto uzito kwenye kuchakata vile virutubisho. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tujue tunapoandaa unga wa lishe, natakiwa kama kuna nafaka mbili au moja basi tusichanganye vitu vingi. Cha pili cha kuzingatia kwenye maandalizi sahihi kabisa ya unga wa lishe ni usalama wa nafaka. Hakikisha nafaka zako ni salama, hazina alama za kuoza au uharibifu. Sometimes unakuta mtu ananunua karanga zishaanza kutoka na ule weusi, au unakuta ananunua mahindi yametoboka mabovu. Hapana, hakikisha nafaka zako ni salama kabisa, kwani zikiwa si salama zinaweza zikachochea uharibifu wa afya. Cha tatu ni kwenye utayarishaji wa unga wako wa lishe. Hapa unaweza ukasaga nafaka zako zote, unaweza ukasaga, yani ukasaga kwa kuchanganya, au unaweza ukasaga moja moja kisha baadaye ukachanganya katika uandaaji. Hapa hakikisha unga wako unakuwa laini kabisa. Cha nne cha kuzingatia ni kuongeza virutubisho. Hapa wamama wengi siku hizi wanakuwa wanafanya hivi, wakishasaga tayari ule unga wao wanakuwa katika kuandaa sasa uji, wanaweza kawa wanaweka na peanut butter, hizi karanga, au pia wanaweza kawa wanaweka na maziwa au mtindi, which is good kwa sababu vyote vinasaidia kuongeza virutubisho, kwa sababu zile nafaka zetu zinatupatia sana carbohydrates, alafu kimfano labda maziwa haya yanatupatia protein, kwa hiyo unakuwa una add excess nutrients au virutubisho vya ziada. Cha tano, tunaenda kuangalia sasa kwenye kupika uji wetu. Hapa hakikisha unatumia kiwango sahihi cha maji, kwa sababu uji wetu hatutaki hapa uwe mzito sana au uwe mlaini sana, yani uwe cha katikati. Sasa unakuta mama anapika uji, anaweka mamaji kibao, yani uji unakuwa mwepesi. Kwa unajiuliza, hapa natakiwa utumie kiwango cha sahihi kabisa cha maji. Sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Unaangalia sasa na mtoto wako pia anapenda uji wa design gani. Cha sita au kitu cha sita cha kuzingatia ni kuepuka sukari nyingi. Hapa tuna katika maandalizi yetu ya uji tunakuwa tuepuke kutia masukari mengi, tutie sukari kiasi, kwa sababu tunatakiwa tuepuke baadaye tabia ya mtoto kupenda vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu mazoea au tunaita mazoea ya chakula au eating habits kwa kitaalam zinaanza tokea mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo ukimzoesha mtoto kula vyakula vyenye sukari nyingi, ndio mtoto jinsi atavyokuwa na hiyo tabia ya kupenda kula vitu vyenye sukari nyingi, ambavyo baadaye vinaweza kumpelekea mtoto kupata magonjwa yasiyoambukiza. Tena sasa kama kisukari, kama matumizi ya sukari yakiwa kwa muda mrefu. Kitu cha mwisho kabisa cha kuzingatia ni kumpa Mtoto uji kwa wakati mzuri. Hapa mtoto anatakiwa hapewe uji kwa wakati ambao unahisi kabisa mtoto sasa hivi ana njaa. Maana sasa hivi imekuwa na tabia ya wazazi wengi, unakuta mtoto hana njaa, mtoto ali but anamnywesha tu mauji. Hapana, mtoto anatakiwa hapewe wakati ambao unahisi kabisa mtoto sasa hivi ana njaa, unampa uji. Na cha mwisho kabisa, ningependa kuhitimisha kwa kusema kwamba maandalizi sahihi ya unga wa lishe yatasaidia kwenye kuboresha afya za watoto wetu au watu wazima ambao watatumia huo uji. Pia maandalizi mabovu ya unga ya lishe yatapelekea kudhorotesha afya za watoto au watu wazima ambao wataenda kutumia huo uji. Hivyo sasa, sisi kama Watanzania, sisi kama wanajamii, tunatakiwa sote tuungane tuhakikishe kwamba unga wa lishe unakuwa salama kwa ajili ya matumizi.